Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mara baada ya kuwa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa na historia kubwa ndani ya Simba Sports, amepewa thank you ndani ya Simba Sports, kumekuwa na maneno mengi sana. Sasa mimi nikwambie tu kwamba Luis Jose Miquissone, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na profile kubwa sana barani Afrika, mchezaji ambaye amecheza mpaka National Ahly kwa kina Percy Tau, baadaye akarejea tena Tanzania, lakini ikaja ikaonekana kwamba kiwango chake cha mwanzoni na cha sasa ni viwango viwili tofauti kabisa, na hapo ndipo Simba wakafikia uamuzi wa kumpa thank you, na sasa akawa anatajwa kwamba huenda akatua ndani ya wanajangwani Da Young Africans. Sasa ukweli wa mambo poje? Taarifa kamili iko hapa, lakini kabla sijakupa hiyo taarifa nikukumbushe kubonyeza neno subscribe. Kama bado hujafanya hivyo, kwa kweli tusomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa za kwetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa klabu ya Young Africans imekanusha taarifa za kuhitaji saini ya Luis Jose Miquissone ambaye huyu ametoka kusajiliwa, ametoka kuachwa na klabu ya Simba. Kulikuwa na tetesi kwamba huenda akatoa ndani ya Young Africans, lakini taarifa za kuaminika ni kwamba kocha Miguel Gamondi hana mpango wa kumsajili Jose Luis Miquissone kutokana na kiwango chake, na inaonekana kwamba yeye hawezi kupata namba ndani ya Young Africans, na Yanga wao wapo focused na maeneo mengine kabisa na sio nafasi ambayo anacheza Luis Jose Miquissone. Mpaka hivi sasa pia tetesi ambazo zimebaki zikiendelea ni kwamba pia anahusishwa kwamba anaweza katua kwenye klabu ya Coastal Union Jose Luis Miquissone pamoja na Saido Ntibazonkiza, lakini pia Jose Luis Miquissone anahusishwa pia kwamba huenda akatua ndani ya Pamba Jiji, kwamba hata Pamba naye inasemekana kwamba ameweka pesa, wameonyesha nia ya kumtaka Jose Luis Miquissone. Mwisho wa siku ni kwamba mara baada ya kuwa ameachana na Simba Sports, Jose Luis Miquissone aliwashukuru sana mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wamekuwa pamoja naye kwa misimu yote ambayo ameitumikia Simba, na kueleza kwamba yeye Simba ni kama nyumbani na yupo tayari kurudi muda wote ule kwa ajili ya kuja kuendelea kuitumikia klabu hiyo pindi tu ambapo anakuwa amehitajika kulingana na nyakati ambazo zitakuwepo kwa wakati huo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba wamesaidia kwa kiwango kikubwa sana kuchonga njia ya Jose Luis Miquissone na mpaka hapa ambapo tunakuwa tunamuona kwa hivi sasa. Sasa ni je, ataonekana wapi katika msimu unaokuja wa mashindano? Je, tutamuona kweli Coastal Union? Tutamuona Pamba au tutamuona kwenye timu gani? Je, ataonekana nje ya Tanzania? Hilo ni suala la muda tu kuona ni namna gani, ukizingatia kwamba ligi ya Tanzania kwa hivi sasa imekuwa sana. Usishangae ukimwona akisalia hapa hapa Tanzania, kwa sababu ukiangalia soka Tanzania linapendwa, soka Tanzania linapigwa na vilabu vya Tanzania. Kiukweli fedha ipo bwana. Kwa hiyo yote kwa yote, tukae tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea kati ya Jose Luis Miquissone na kiwango chake yeye.